Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Yawe. Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Yawe. Ah. Oh, nimechoka na mateso, nimechoka na magonjwa, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Tawala maisha yangu Ah, oh, tawala na nyumba yangu, tawala watoto wangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Baba, oh, tawala na moyo wangu, tawala mawazo yangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Baba, Yesu tawala, ninakuona. Baba, oh, nakulilia Mwokozi, ukiniacha siwezi, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Baba, oh, tawala kwa kazi yangu, peke yangu siwezi, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Oh, nimechoka mateso, nimechoka na magonjwa, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Baba, Yesu tawala maisha Bwana. Oh, tawala maisha yangu Yawe.
Tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Oh, tawala na kulilia Yawe. Tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana. Yawe tawala usiniache Baba.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Yawe tawala na kulilia Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Baba tawala na kuhitaji Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Yawe. Oh, tawala mimi siwezi Baba.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Tawala. Oh, tawala na nyumba yangu Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Baba. Weni tawala kwa kazi yangu Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Mesia. Oh, tawala ninakuomba Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Baba. Oh, tawala mimi mwana unaomba
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Yawe. Oh, tawala mimi siwezi Yawe.
Tawala, Tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Yesu tawala na kuhitaji Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Oh, tawala na moyo wangu Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Oh, tawala na kulilia Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Ukiniacha niende wapi? Tawala.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Maadui wanizunguka Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Majaribu yamekuwa mengi Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Oh, tawala niko vitani Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Oh, tawala vita vikali Yawe.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Yawe tawala na kuhitaji Yawe. Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana. Oh, tawala watoto wangu Yawe. Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana. Yawe tawala huduma yangu Baba. Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe.
Hakika Baba, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Tunasema wewe peke yako utawale katika maisha yetu. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiyo baba yetu, wewe ndiyo kimbilio letu. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako, hatuna Mungu mwingine tunayemtegemea na kumtumainia zaidi ya wewe Baba uliyetuumba kwa mfano na kwa sura yako. Asante kwa sababu ya uzima, asante kwa sababu ya uhai. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa ya ibada. Asante kwa sababu neema yako iko pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, wewe mwalimu na kiongozi, karibu katika ibada ya siku ya leo. Karibu upate kutuhudumia, karibu upate kusema nasi, karibu Roho Mtakatifu upate kutuongoza katika maombi ya siku ya leo. Na mkono wako Mungu Baba uko tayari kutenda, na mkono wako Mungu Baba uko tayari kutuhudumia na kutufungua na kutuweka huru kwa ajili ya kusudi lako, ili tuweze kuishi sawasawa na mapenzi yako na tuishi kwa faida ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya rehema zako Mungu, asante kwa ajili ya msamaha wako kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo imetutakasa na kutupa kibali mbele zako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, sema amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mwana wa Mungu, rafiki yangu mahali popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba ambaye ametupa neema hii. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ameendelea kututunza, ameendelea kutuhifadhi kupitia neema yake. Ninakukaribisha siku ya leo tena ya pili katika mfungo wa siku 14 tunapoombea maisha yetu ndani ya mwaka huu ambao Mungu ametupa wa 2025. Karibu katika siku hii ya pili ya maombi yetu ya mfungo wa masaa 12. Leo tutakuwa na maombi haya. Maombi ambayo tunaenda kuomba siku ya leo ni haya: kuharibu mitego yote ya shetani na maadui wa kuzimu. Kuharibu mitego yote ya shetani na maadui wa kuzimu walioipanga juu ya maisha yetu na familia zetu katika mwaka huu. Kuharibu mitego yote ya shetani na kuzimu.
Kuharibu mitego yote ya shetani na maadui wa kuzimu walioipanga juu ya maisha yetu na familia zetu katika mwaka huu. Kwa hiyo nataka siku hii ya leo, kwa neema ya Mungu ambayo ametupa, mimi na wewe tuweze kukaa katika maombi haya ya kuingia katika ulimwengu wa roho, katika kuharibu mitego yote ya shetani na maadui wa kuzimu ambayo wamepanga juu ya maisha yetu na wamepanga katika familia zetu katika huu mwaka. Nataka ufahamu ya kwamba kuna mitego, na utendaji mmojawapo wa kazi wa shetani ni kutega mitego ili kuweza kunasa na kukamata maisha ya mwanadamu. Shetani anayo mitego yake ambayo anaitumia katika kuleta uharibifu katika maisha ya wanadamu. Angalia kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 7. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 7. Biblia inatuambia maneno haya. Timotheo wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 7. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa shetani. Ili asianguke katika lawama na mtego wa shetani. Kwa hiyo ninachotaka uone kwamba shetani ana mtego. Shetani ana mtego ambao anaweza kautega kukamata maisha ya mwanadamu. Shetani anao mtego ambao anaweza kautega kukamata maisha ya familia. Shetani anao mtego ambao anaweza kautega kukamata maisha ya mji au kukamata maisha ya nchi. Kwa hiyo kuna mtego ambao shetani anao. Na kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26. Timotheo wa pili sura ya 2 ule mstari wa 26, Biblia inasema hivi: wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi, kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye. Yaani shetani au Ibilisi ana mtego wake anaotumia kuwatega watu. Anasema ambao hao wametegwa naye. Yaani yeye mwenyewe shetani amewategea mtego ili kuweza kuwanasa, ili kuweza kuwakamata. Anasema hata kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo shetani anachokifanya anapomnasa mwanadamu katika mtego wake, anamtoa huyo mwanadamu kuyafanya mapenzi ya Mungu aliyemuumba na kumgeuza huyo mwanadamu fahamu zake, akili zake, mawazo yake, nafsi yake na moyo wake, na kumjikuta huyu mwanadamu badala ya kutumikia mapenzi ya Mungu anaanza kutumikia mapenzi ya shetani. Na leo hii tunao wanadamu wengi ambao wanatumikia mapenzi ya shetani. Kilichowafanya mpaka wamekuwa ni mateka wa kutumikia mapenzi ya shetani ni nini? Ni kwa sababu tayari wamenaswa, tayari wako ndani ya mtego wa shetani. Ndio maana sasa Biblia inasema wapate tena fahamu zao. Maana yake hawa watu Mungu anataka wafunguke, Mungu anataka wapate fahamu zao zifunguke ili waweze kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye. Kwa ninachotaka ufahamu, mwana wa Mungu na rafiki yangu, ni kwamba shetani anayo mitego. Shetani anao mtego na anautumia mchana na usiku katika kuutega kwenye mazingira mbalimbali ya maisha ya mwanadamu. Na baada ya kuwanasa watu katika huo mtego wake, anawageuza fahamu zao, anageuza akili zao, mawazo yao na fikra zao. Na hao watu wanayaacha mapenzi ya Mungu aliyewaumba, wanayaacha mapenzi ya ufalme wa Mungu, wanaanza kutumikia na kufuata mapenzi ya shetani. Na kumbuka siku zote ya kwamba mapenzi ya shetani ni ya uovu, mapenzi ya shetani ni ya dhambi, mapenzi ya shetani ni Uasi. Kwa hiyo unapoona mwanadamu anaishi kwenye maisha ya uasi, unapoona mwanadamu anaishi kwenye maisha ya uovu, anatenda matendo ambayo yanamchukiza Mungu na kumkasirisha Mungu, ni kwamba tayari huyu unayemwona anayefanya hivi kwenye ulimwengu wa roho ameshanaswa na shetani katika mtego wake, na shetani amemgeuza huyo mtu, anaanza kutumikia mapenzi ya shetani ya uovu. Kwa hiyo nini sasa cha kufanya? Lazima uweze kuingia katika maombi, katika kuvunja mtego wa shetani ambao umemnasa huyo mtu. Usipovunja huo mtego wa shetani ambao umemnasa huyo mtu, ataendelea kuyafanya mapenzi ya shetani. Ndio maana saa nyingine mzazi unaweza ukaona watoto wako wanatumikia mapenzi ya shetani, au wewe mume unaweza ukamwona mke wako au mke ukamwona mume wako anatumikia mapenzi ya shetani, au ukawaona ndugu zako, kaka zako, dada zako, wadogo zako au wazazi wako wametoka kwenye mapenzi ya Mungu wanatumikia mapenzi ya shetani. Na siku zote mapenzi ya shetani yanamchukiza Mungu, yanamtenga mwanadamu na uso wa Mungu. Kwa hiyo lazima twende kwenye maombi ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa ya mfungo wa siku ya leo ya pili, kushughulikia kuvunja mitego yote ya shetani. Lazima tuweze kuiharibu kila mtego wa shetani. Huu ni mwaka mpya ambao Mungu ametupa wa 2024 na Mungu 2025. Mungu ametupa mwaka huu 2025 ili tuyafanye mapenzi yake. Mungu ametupa mwaka huu 2025 ili tutembee katika mapenzi yake, ili tuyakamilishe mapenzi yake, sio mapenzi ya shetani wala sio mapenzi ya ulimwengu huu. Tunatakiwa ndani ya huu mwaka, katika hii miezi 12, wiki zote za huu mwaka na siku zote za huu mwaka, tutembee na kuishi katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lakini elewa ya kwamba shetani naye ana mitego yake ambayo ameiandaa mwaka huu aweze kuwanasa wanadamu, aweze kuwanasa watu ili kuwatoa huu mwaka wasiishi kwenye mapenzi ya Mungu, wasiyafanye mapenzi ya Mungu, bali wayafanye mapenzi ya shetani. Ndio maana nataka tukae katika maombi ya siku ya leo kuharibu mitego yote ya shetani na maadui wa kuzimu walioipanga juu ya maisha yetu na familia zetu. Lazima tuweze kuiharibu kwa kutumia jina la Yesu Kristo na kutumia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia kitabu kile cha Luka sura ya 21 mstari wa 34. Luka 21 ule mstari wa 34. Biblia inasema hivi, Luka 21 mstari wa 34 anasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa hiyo kazi mojawapo ya mtego ni kunasa. Kazi mojawapo ya mtego ni kunasa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakanaswa kwenye mtego wa shetani. Watu wanaweza wakanaswa kwenye mtego wa ulevi, mtego wa uzinzi, mtego wa uovu, mtego wa kuabudu miungu migeni. Kuna mtego ambao unaweza ukanasa. Sasa Yesu Kristo anasema tuwe waangalifu, tujihadhari, tusije tukanaswa na mtego wa shetani hata tusitambue Yesu kujiandaa na kujipanga kwa ajili unyakuo wa siku ya mwisho. Kwa hiyo kuna watu ambao Yesu atakapokuja wataacha kunyakuliwa kwa sababu tayari wameshanaswa katika mtego wa shetani. Ndio maana mitego ya shetani lazima tuweze kuiharibu katika maisha yetu kila wakati. Angalia kitabu kile cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 7. Obadia sura ile ya kwanza na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi, Obadia 1:7 anasema, watu wote wa mapatano yako wamekufukuza hata mipakani. Wale waliofanya amani nawe wamekudanganya na kukushinda. Wale walao mkate wako wameweka mtego chini yako, wala hana ufahamu wa hayo ndani yake. Watu wote wa mapatano yako wamekufukuza hata mipakani. Wale waliofanya amani nawe wamekudanganya na kukushinda.
Walao mkate wako wameweka mtego chini yako, wala hana ufahamu na hayo ndani yake. Kwa unaona huyu mtu amewekewa mtego na marafiki zake, amewekewa mtego na watu aliowaamini, lakini kumbe hao watu walikuwa na nia ovu, walikuwa na nia ambayo sio nzuri. Pamoja na kwamba walikuwa amepatana nao, pamoja na kwamba walikuwa nakula mkate pamoja naye, kumbe kuna mtego wamemtegea chini yake bila huyu mtu kufahamu. Tafsiri ya neno Biblia inasema wote uliungana nao watakufukuza hadi mpakani. Rafiki zako watakudanganya na kukushinda. Wale wanaokula mkate wako watakutegea mtego, lakini hutaweza kugundua. Wale unaokula mkate nao watakutegea mtego. Mwaka huu inawezekana shetani kuna watu atawainua, kuna watu shetani atawaleta kwenye maisha yako ili waweze kukutegea mtego wa kukamate. Inawezekana mwaka huu 2025 shetani akawaleta watu kwenye maisha ya watoto wako, akawaleta watu kwenye maisha ya familia yako au kwenye nyumba yako ili kuwanasa kwenye mtego wa uovu au mtego wa uharibifu. Angalia tafsiri ya Biblia Habari Njema inasema hivi: washirika wenzenu wamewadanganya, wamewafukuza nchini mwenu, mliopatana nao wamewashinda vitani. Rafiki wa kutegemewa ndio waliokutegea mtego, nawe hukuelewa yaliyokuwa yanatendeka. Rafiki wa kutegemewa ndio waliokutegea mtego. Shetani anapomtegea mtego mwanadamu, anawatumia watu wa karibu, watu wa karibu kabisa ambao hukutegemea, hukuzani, hao shetani anaweza akawatumia kuingiza mitego yao ya uharibifu kwenye maisha yako ili kukunasa au kunasa watu wa familia yako au kunasa kazi zako za mikono. Nini cha kufanya? Unachotakiwa ni kutumia mamlaka ya jina la Yesu kuivunja mitego yote ya shetani na mitego yote ya maadui. Na mimi natangaza kila mtego wa uharibifu, kila mtego wa ajali, kila mtego wa mauti, kila mtego wa uganga, kila mtego wowote ule ambao umeandaliwa mwaka huu 2025 kwa ajili ya maisha yako na familia, natangaza hiyo mitego ipate kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Hautanaswa katika hiyo mitego, wewe na watu wa familia yako, kwa jina la Yesu Kristo. Angalia Ezekieli 12 mstari wa 13. Ezekieli sura ya 12 ule mstari wa 13. Ezekieli 12 mstari wa 13, Biblia inasema, tena wavu wangu nitautandika juu yake, naye atanaswa kwa mtego wangu, nami nitampeleka Babeli mpaka nchi ya Wakalidayo, lakini hataiona, angawa atakufa huko. Tena wavu wangu nitamtandikia juu yake, naye atanaswa kwa mtego wangu, naye atanaswa katika mtego, nami nitampeleka Babeli. Kwa hiyo huyu mtu alitegewa mtego, na aliponaswa katika ule mtego akajikuta anaenda Babeli. Si kwamba aliamua kwenda Babeli, bali yule aliyemnasa kwenye mtego akampeleka Babeli. Kwa hiyo shetani anapomtegea mwanadamu mtego, anapomnasa mwanadamu mtego, anaweza akampeleka kwenye maisha ambayo sio ya kwake. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu anaishi maisha ya mateso, anaishi maisha ya magonjwa, anaishi maisha ya ufukara, anaishi maisha ya kuhangaika, anaishi maisha ya kuungaunga, anaishi maisha ya kushindwa, maisha fulani ambayo unakuta mtu anayaishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amenaswa kwenye mtego, na baada ya kunaswa kwenye mtego, yule aliyemkamata kwenye ule mtego akampeleka mahali huyu mtu asipotaka aende. Kwa unaona huyu anapelekwa Babeli kwa sababu tayari amenaswa katika mtego. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, mwaka huu 2025 hautaenda mahali ambapo sio mpango wa Mungu, na hakuna mtego utakao kunasa na kukupeleka kwenye uharibifu. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza hiyo mitego ivunjike. Sema amina. Angalia kitabu kile cha Yeremia sura ya 50 mstari wa 24. Kitabu kile cha Yeremia 50 na ule mstari wa 24. Ni lazima uweze kuivunja mitego yote ya uharibifu. Ni lazima uweze kuivunja mitego yote ya shetani na kuzimu. Yeremia 50 mstari wa 24, Biblia inasema, nimekutegea mtego e Babeli, nao ukanaswa, nao ulikuwa huna habari, umeonekana ukakamatwa kwa Sababu ulishindana na Bwana. Nimekutegea mtego, e Babeli, na ukanaswa, na ulikuwa huna habari, umeonekana ukakamatwa kwa sababu ulishindana na Bwana. Kwa unaona hapa Mungu anamtegea mtego Babeli, na baada ya kumtegea mtego Babeli akamnasa Babeli, Babeli akanaswa katika mtego wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu huyu Babeli alishindana na Bwana. Kwa hiyo ninachotaka uone kwamba mtu anaweza kategewa mtego pasipokuwa na habari. Mtu anaweza kategewa mtego pasipo kujua. Familia inaweza ikategewa mtego, ikajikuta familia nzima inaingia kwenye majanga, ikajikuta familia inaingia kwenye misiba, ikajikuta familia inaingia kwenye magonjwa, ikajikuta familia inaingia kwenye mashambulizi fulani, ikajikuta familia inaingia kwenye ugomvi na mafarakano. Kwa nini unajikuta familia nzima watu wanagombana, au watu wanachukiana ndani ya familia, au watu wanavutana ndani ya familia, au unakuta kwenye familia mauti, unakuta kwenye familia ajali zinawaandama, kumbe tayari kuna mtego umeshawanasa. Na mimi natangaza kila mtego ulioandaliwa kwa ajili ya familia yako au familia yenu leo umevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Familia yako na familia ya wazazi wako haitaingia kwenye mitego ya uharibifu ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Angalia pia kitabu cha hiyo Yeremia sura ya 5 mstari wa 26. Yeremia sura ya 5 na ule mstari wa 26. Biblia inatuambia maneno haya: maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Biblia iko wazi kabisa, inasema Yeremia 5:26, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Kwa hiyo unaona Mungu anasema katikati ya watu wake, shetani naye ameingiza watu wake waovu. Katikati ya watu wa Mungu kuna watu waovu ambao shetani amewaingiza, na kazi ya hawa watu waovu ni kutega mitego. Anasema huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Kwa hiyo katikati ya watu ambao wanakuzunguka, katikati ya watu wanaozunguka kazi zako za mikono, katikati ya watu wanaozunguka familia yako, katikati ya watu wanaozunguka nyumba yako, shetani anaweza akawainua watu wake ambao wamewabebesha ajenda ya kuzimu ili waweze kuwatega kwenye mtego na kusababisha madhara na mateso. Na mimi ninatangaza kila mtu aliye karibu na maisha yako, kila mtu aliye karibu na familia yako au familia yenu na uzao wako au uzao wenu, na kila mtu aliye karibu na nyumba unayoishi ambaye shetani amembebesha ajenda ya kuzimu, na tangaza hiyo mitego yao ipate kuvunjika na kusambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Na hao watu kazi walizopewa za kutega mitego zimevunjika, hakuna mtego utakao wanasa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Angalia pia kitabu kile cha Ayubu sura ya 10 mstari sura ya 18 mstari wa 10. Ayubu 18 mstari wa 10. Ninakuonyesha hii mistari ili uweze kukaa katika maombi ya kuvunja mitego, uelewe kwamba kuna mitego katika ulimwengu wa roho. Hii mitego haionekani katika macho ya damu na nyama, ila madhara yake yanaonekana. Ayubu 18 mstari wa 10, Biblia inasema ameficha tanzi chini na mtego amewekewa njiani. Amefichiwa tanzi chini na mtego amewekewa njiani. Kwa unaona kuna mtego ambao mtu anawekewa kwenye njia zake. Kwa hiyo shetani anaweza akaingia kwenye njia za maisha ya mwanadamu na akamtegea mtego. Shetani anaweza akaingia kwenye njia za familia akawategea mitego. Na mimi ninatangaza kila njia ambayo shetani anajiandaa kutega mitego yake, ninaivunja hiyo mitego kwa jina la Yesu Kristo. Njia zako za maisha hazitategewa mtego kwa damu ya Yesu Kristo. Njia za maisha za watoto wako, wazazi wako, mke wako au mume wako hazitategewa mitego na shetani na kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza njia za familia yako au familia yenu na uzao wako hazitategewa mtego wowote ule na shetani wa uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu kile cha Kutoka 34 mstari wa 12, Kutoka 34 ule mstari wa 12, Kutoka 34 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Kwa hiyo kuna agano ni mapatano au agano ni makubaliano ya watu wawili. Chunga sana makubaliano, usifanye tu makubaliano na kila mtu. Unaweza ukafanya makubaliano na mtu, kumbe nyuma ya hayo makubaliano au hilo agano kuna mtego wa kukunasa. Ndio maana kuna watu wengi maisha yao yamenaswa kwenye makubaliano waliofanya, kwenye maagano waliofanya. Ulifanya agano na mtu kwa ajili ya biashara, ulifanya agano na mtu kwa ajili ya kazi zako za mikono, ulifanya agano na mtu kwa ajili ya eneo la fedha, ulifanya agano na mtu kwa ajili ya eneo fulani, kumbe lile agano lilikuwa limebeba mtego wa uharibifu. Ndio maana Mungu anasema usifanye agano na wenyeji wa nchi unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Kwa hiyo sio kila maagano lazima ufanye na kila mtu. Kuna watu ambao wamebeba ajenda za mitego ya kuzimu. Ukifanya naye agano, ukifanya naye makubaliano ya jambo fulani, tayari lile agano linakuingiza kwenye mitego. Na mimi ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna agano ambalo limekuingiza kwenye mitego yoyote uharibifu ya kuzimu, hilo agano livunjike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 16, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 na ule mstari wa 16, Biblia inatuambia maneno haya: nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako, jicho lako lisiwahurumie, wala usitumikie miungu yao, kwani litakuwa ni mtego kwako jambo hilo. Wala usiitumikie miungu yao, kwani litakuwa ni mtego kwako jambo hilo. Kwa hiyo kumbe kufanya ibada za miungu migeni ni kujiingiza kwenye mitego ya uharibifu. Kufanya ibada za miungu migeni ni kujiingiza kwenye mitego ya shetani. Ninakuomba kabisa rafiki yangu na mwana wa Mungu, achana kabisa na ibada za miungu migeni, achana kabisa na maisha ya kuabudu miungu migeni, acha kabisa hayo maisha. Usiishi maisha ya kuabudu miungu migeni. Jitenge kabisa na ibada za miungu migeni. Jitenge kabisa na ibada za wafu. Jitenge kabisa na ibada za uchawi na ushirikina. Jitenge kabisa na ibada za hirizi, ibada za kimila. Jitenge kabisa na ibada za kimila, kwa sababu ibada za miungu migeni zitakuingiza katika mtego ambao utakunasa. Familia inapomwacha Mungu aliye hai na ikageukia miungu migeni, familia inapomwabudu shetani, familia inapoabudu watu waliokufa, familia inapoabudu hirizi au waganga wa kienyeji au uchawi, hiyo familia tayari shetani kupitia ibada hiyo ya miungu anaikamata kwenye mtego wake hiyo familia. Kwa hiyo ninakuomba katika mwaka wa 2025 na miaka yote Mungu atakayokupa neema ya kuishi duniani, mwabudu Mungu, mtumikie Mungu aliyekuumba, Mungu aliye hai. Achana kabisa na ibada za miungu migeni, zitakuwa ni mtego wa kunasa maisha yako na kukutesa. Na mimi ninakutangazia kama maisha yako yamefungwa kwenye mtego wa ibada za miungu migeni, leo damu ya Yesu Kristo ikufungue katika hiyo mitego kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo sema amina. Angalia kitabu kile cha Zaburi 141 mstari wa 9. Kitabu kile cha Zaburi 141 na ule mstari wa 9. Zaburi 141 ule mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba unilinde na mtego walionitegea na matanzi yao wategao maovu. Unilinde na mtego walionitegea. Haya ni maombi ya Daudi, anamuomba Mungu amlinde na mitego waliotega. Kwa hiyo ninachotaka uone, kuna watu wanatega mitego. Shetani na maadui wa kuzimu wanaweza wakatega mitego. Zaburi 124 mstari wa kwanza hadi wa 8, tumalizie hapo. Zaburi 124 mstari wa kwanza hadi wa 8. Zaburi 124 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yangalitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu.
Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Mstari wa 7 unasema, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nafsi yetu imeokoka kama mtego katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Mwamini Mungu katika kukufungua. Mwamini Mungu katika kukutoa katika mitego yote ya uharibifu, mitego yote ya shetani. Mwaka huu 2025 hakuna mtego utakaonasa maisha yako, hakuna mtego utakaonasa watu wa familia yako. Hamtaingia kwenye mtego wa mauti kwa jina la Yesu Kristo, sema amina. Hamtaingia kwenye mitego ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, sema amina. Hamtaingia kwenye mitego ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Hamtaingia kwenye mitego ya ugomvi na mafarakano kwa jina la Yesu Kristo. Hamtaingia kwenye mitego ya uvamizi kwa jina la Yesu Kristo. Hamtaingia kwenye mitego ya hasara kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza katika umwaka ambao Mungu ametupa kuishi ya kwamba mitego yote ya adui, mitego yote ya kuzimu, mitego yote ya kishetani imevunjika, haitatenda kazi wala haitategwa katika huu mwaka Mungu aliyotupa. Kumbuka ya kwamba huu mwaka 2025 hatujapewa na shetani, wala mwaka huu 2025 hatujapewa na wachawi wala waganga wa kienyeji wala majini wala mapepo. Kumbuka mwaka huu 2025 hatujapewa na roho za miungu na roho za mizimu. Tumepewa huu mwaka na Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Nataka tumwamini Mungu katika kutufungua. Nataka tumwamini Mungu katika kutulinda dhidi ya mitego yote ya kishetani, mitego yote ya maadui na mitego ya kuzimu haitatunasa. Hebu fungua kinywa chako, nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante kwa ajili ya siku mpya ya leo. Mwambie Baba asante kwa kunipa siku mpya ya leo. Ya siku mpya ya leo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya siku mpya ya leo. Mshukuru Mungu kwa ajili uhai na uzima aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa ajili uhai na uzima aliyowapa watoto wako, aliyowapa wandugu wazazi wako, aliyompa mume wako, mke wako, aliyowapa ndugu zako. Hebu fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu kwa ajili uzima. Mshukuru Mungu kwa ajili uhai aliyokupa, na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku mpya ya leo. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, uliyeziumba mbingu na nchi, uliyetuumba kwa mfano wako na kwa sura yako, tunakushukuru Baba, tunasema ni asante kwa ajili uhai na uzima ambao umetupa. Mioyo yetu imejaa shukurani, mioyo yetu inakutukuza na kukuheshimu wewe kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya uhai wa siku mpya ya leo. Wako watu ambao wametamani kuwa na uhai, wako watu ambao wametamani kuwa na uzima kama tulionao siku mpya ya leo, lakini hawajapata hii neema. Sisi umetupa nafasi ya uzima, sisi umetupa nafasi ya uhai. Baba, tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili uhai na uzima ambao umetupa. Asante kwa ajili uhai na uzima ambao umewapa watu wa familia zetu, watu wa uzao wetu. Tunakushukuru e Mungu Baba kwa kuwapa uhai na uzima wazazi wetu. Tunakushukuru e Mungu Baba kwa kuwapa uhai na uzima watoto wetu. Tunakushukuru e Mungu Baba kwa kuwapa uhai na uzima wake zetu na waume zetu. Tunakushukuru e Mungu Baba kwa kuwapa uhai na uzima kaka zetu, dada zetu, wadogo zetu na ndugu zetu. Tunakushukuru e Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili uhai na uzima. Tunasema ni asante Baba kwa uhai ambao umetupa wa siku ya leo. Asante kwa ajili uzima ambao umetupa wa siku ya leo. Tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante kwa ajili uhai na uzima ambao umetupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante pia hata kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya siku mpya ya leo. Ni siku mpya ambayo umetupa, ni siku mpya ambayo umeifunua machoni petu. Hakika mioyo yetu inakutukuza wewe peke yako Mungu Baba kwa ajili ya siku mpya ya leo. Asante kwa ajili ya siku mpya hii ambayo umewapa watu wa familia zetu. Asante kwa ajili ya siku mpya ya leo ambayo umewapa watu uzao wetu. Tunakushukuru e Baba yetu na Mungu wetu kwa siku mpya ambayo umeifunua machoni petu na kutupa neema hii ya kuingia katika siku mpya ya leo. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa ya kuishi katika siku mpya ya leo. Tunakushukuru e Baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya siku mpya ya leo. Asante e Baba Mungu, asante e Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu Ajili ya siku mpya ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu, hebu itakase siku mpya ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaitakasa siku mpya ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Siku mpya ya leo tunaitakasa ambayo Mungu umetupa ya tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza katika mwaka huu 2025. Tunaitakasa siku mpya ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatakasa siku mpya ya leo, tunatangaza ya kwamba siku mpya ya leo imetakasika kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaifungua siku mpya ya leo. Hebu tangaza kufunguliwa kwa siku mpya ya leo. Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba siku mpya ya leo tunaifungua kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha yetu, tunaifungua kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya watu wa familia zetu na nyumba zetu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu ibariki, tunaibariki siku mpya ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba siku mpya ya leo imebarikiwa. Tunatangaza ya kwamba siku mpya ya leo imefunguliwa. Tunatangaza kwamba siku mpya ya leo imetakasika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatangaza kuibariki siku mpya ya leo. Tunaishi na kutembea katika siku iliyobarikiwa. Tunaishi na kutembea katika siku iliyofunguliwa. Tunatangaza ya kwamba siku mpya ya leo imetakasika kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya maisha ya watu wa familia zetu, nyumba zetu na uzao wetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu jiweke wakfu mbele za Mungu kwa ajili ya siku mpya ya leo. Baba, tunajiweka wakfu kwa ajili ya siku mpya ya leo ambayo umetupa. Baba, tunatangaza kujiweka wakfu katika madhabahu yako kwa ajili ya siku mpya ya leo. Tunaweka wakfu watu wa familia zetu, tunaweka wakfu watu uzao wetu, tunaweka wakfu watu wa nyumbani mwetu kwa ajili ya maisha yao ya siku ya leo. Tunatangaza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunajiweka wakfu, tunaweka wakfu kazi zetu za mikono za siku ya leo, tunaweka wakfu ratiba zetu za siku ya leo, tunaweka wakfu katika madhabahu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nafsi zetu tunaziweka wakfu, roho zetu tunaziweka wakfu, miili yetu tunaiweka wakfu, viungo vyetu vya mwili tunaviweka wakfu kwenye madhabahu yako Mungu Baba kwa damu ya Yesu Kristo. Mawazo yetu, fikra zetu, fahamu zetu, akili zetu, mioyo yetu, nafsi zetu, kila kitu chetu tunakiweka wakfu katika madhabahu yako Mungu Baba kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mtu aliyoko ndani ya familia zetu, kila mtu aliyoko ndani ya uzao wetu, kila mtu aliyoko ndani ya nyumba zetu, tunaweka wakfu kwa ajili ya siku mpya ya leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante e Mungu Baba kwa ajili ya siku ya leo. Asante e Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu anza kuvunja kila mitego, haribu kila mitego, haribu kila mitego ambayo shetani na maadui wa kuzimu wamepanga katika huu mwaka 2025. Tangaza kabisa ya kwamba kila mtego ulioandaliwa, kila mtego unaopangwa kwa ajili ya mwaka huu, tangaza hiyo mitego kuvunjika, tangaza hiyo mitego kuvunjika kwenye ndoa, tangaza hiyo mitego kuvunjika kwenye kazi za mikono, tangaza, tangaza, tangaza. Unayo mamlaka ya jina la Yesu, tumia mamlaka ya jina la Yesu, vunja kila mitego, haribu kila mitego katika biashara, katika ndoa, kila mitego ambayo imeandaliwa na imepangwa na maadui wa kuzimu na shetani katika eneo la familia, katika eneo la watoto wako, katika maisha ya watoto wako, katika maisha ya mume wako, maisha ya familia. Tangaza kabisa kuharibu hiyo mitego, haribu hiyo mitego kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatangaza mitego yote ya shetani, mitego yote ya maadui wa kuzimu walioipanga katika mwaka 2025 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, tunavunja mitego yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaharibu kila mtego wa adui, tunaharibu kila mtego wa kuzimu, tunaharibu kila mtego wa kishetani ambao wameipanga, ambao wameiandaa mitego yao kwa ajili ya huu mwaka tuliopewa na Mungu. Tunatangaza mitego yao inavunjika, mitego yao inaharibika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imasanta koribo santa koribo shiki intakorabosa paintakoribosa kapa rikasonto korimo tokoshi ipandakasaikanto koribo shantakapindi kisiki iposaka rabo santa koribo tokosha ipandakosindiki ripontokosha kapa intakaso imandakoribosa paindakoribo sindiki ripandakosa rimandakoshokopa ripasindiki rimontokosha imandakosakapa rimandakoshiki. Natangaza kila mitego ambayo adui ameipanga kwa ajili ya maisha yangu mimi Samueli katika mwaka 2025. Hiyo mitego ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mitego ninaiharibu katika mwaka mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imasanta koribo shiki mindiki sainda kora paintakosikarabo shikapo.
Imantakora paintakosikiribontokopa indikisaintako rapantakosikipi rimantakosha paintakoribontokoshi imantakosakapa rikosantakoriboshiki ripantakosaka imantakoribosantakoriboshiki. Natangaza mitego iliyoandaliwa kwa ajili yako katika mwaka 2025, hiyo mitego inavunjika. Mitego yote ya kishetani, mitego yote ya kichawi, ya kiganga, mitego yote ya maadui walioipanga, waliokuandalia ili wakunase mwaka 2025. Leo nakutangazia kila mtego wa adui unaharibika katika maisha yako ya mwaka 2025. Tunaivunja hiyo mitego ya maadui, tunaiharibu mitego yote ya maadui, inaharibika, mitego yao inavunjika katika mwaka tuliopewa na Mungu Baba. Tunatangaza ndani ya miezi 12, tunatangaza ndani ya wiki zote, ndani ya siku zote, ndani ya masaa, dakika, sekunde, ndani ya mwaka mzima, kila mitego ambayo imepangwa, kila mitego ambayo imeandaliwa, kila mitego ambayo imetegwa kwa ajili ya maisha yetu ya rohoni na maisha yetu ya mwilini katika mwaka 2025, hiyo mitego ya maadui inavunjika, hiyo mitego ya maadui inavunjika, tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kwa damu ya Yesu Kristo, mitego yote ya shetani inavunjika, mitego yote ya shetani inaharibika, mitego yote ya wachawi wagangi inavunjika, mitego yote ya wachawi wagangi inaharibika, mitego yote ya maadui, mitego yote ya wanadamu ambayo wamebebeshwa ajenda na kuzimu ili kututegea mitego, ili kutuinda na mitego yao. Leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba katika mwaka tuliopewa na Mungu 2025 hakuna mtego utakaobaki, hakuna mtego utakaobaki. Mitego yao inavunjika, mitego yao inavunjika, mitego yao inavunjika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Imasanda korebo shakapo amanta koribosi ripasanta koroboshika paintakosindikiri mindikisakantokora paintakasokopo imasanta kori mindikisakantokораbosa ipasantako rapantakosindikiribontokopa amantakori mantakoshokopa isindikiri mantakosaika paintakoribosi ripantakosakapo ramantakosiki. Kila mitego iliyoandaliwa na maadui wa kuzimu, kila mitego iliyoandaliwa na shetani kwa ajili ya kunasa familia zetu, mitego iliyopangwa kwenye familia zetu, mitego iliyoandaliwa kwa ajili ya familia zetu na katika nyumba tunazoishi, leo tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, tunapita kwenye familia zetu rohoni na mwilini, tunapita kwenye nyumba tunazoishi rohoni na mwilini, tunatangaza mitego yote ya shetani inavunjika kwenye nyumba tunazoishi, mitego yote ya shetani inavunjika kwenye familia zetu. Tunatangaza hiyo mitego ya shetani, hiyo mitego ya kuzimu, hiyo mitego ya maadui inavunjika kwenye familia zetu katika mwaka 2025, inavunjika kwenye nyumba zetu katika mwaka 2025, inavunjika kwenye uzao wetu katika mwaka 2025. Natangaza kwa damu ya Yesu Kristo, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mtego utakaotegwa katika familia yako, katika familia yenu. Hakuna mtego utakaotegwa katika uzao wako, katika uzao wenu. Hakuna mtego utakaotegwa katika nyumba unayoishi. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, mitego yote ya kishetani, mitego yote ya kuzimu, mitego yote ya adui inavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote walipotega mtego wao kwa siri, hiyo mitego inavunjika kwenye nyumba unayoishi, hiyo mitego inavunjika kwenye familia, kwenye uzao. Tangaza kabisa ya kwamba katika hii nyumba tunayoishi hakuna mtego utakaotegwa 2025 na ukatunasa. Tangaza kabisa ya kwamba katika familia yangu, katika familia yetu hakuna mtego utakaotegwa 2025. Rapokoshika rimondokosi indikiribo rapandakoshokopo imasandakoribo ndokosa ipandakosakapa rikandokoshikipi rimasandako indekisakandokораboshaka mandakosikiribo ndokopo ripandakosaka imandakoriboshiki. Natangaza hiyo mitego haitakaa, hiyo mitego haitakaa, tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Mitego yote ya uharibifu, mitego yote ya mauti, mitego yote ya ajali, mitego yote ya magonjwa, mitego yote ya uvamizi, mitego yote ya wizi, kila mtego ulioandaliwa, kila mtego uliopangwa katika mwaka 2025 kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia zetu, nyumba zetu na uzao wetu, leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba mitego yote ya adui inavunjika, mitego yote ya kuzimu inavunjika, inaharibika, tunaiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rapokoshikirimatako Imatakoribo shaka. Hebu vunja mtego wa ajali, vunja mtego wa ajali katika mwaka 2025. Vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu Kristo. Haribu mitego ya ajali katika mwaka 2025. Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba ndiye uliyetupa huu mwaka 2025, nasi tunatangaza kama watumishi wako, nasi tunatangaza kama wafarume wako ya kwamba mitego iliyoandaliwa, mitego iliyotegwa ya ajali katika huu mwaka 2025 tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo, tunaiharibu kwa jina la Yesu Kristo kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwa watu wa familia zetu, watu uzao wetu, watu wa nyumbani mwetu, hawatanaswa na mitego ya ajali. Tunatangaza leo mitego ya ajali inavunjika katika mwaka 2025, katika miji yetu, katika nchi zetu, katika nchi ya Tanzania. Natangaza mitego ya ajali katika mwaka 2025 katika nchi ya Tanzania, katika taifa la Tanzania. Ninavunja mitego yote ya ajali katika mwaka 2025, ndani ya miezi 12, ndani ya wiki za mwaka huu, ndani ya siku za mwaka huu, tunatangaza mitego yote ya ajali leo tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaiharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Mitego yote ya ajali inavunjika. Huu mwaka tutapatwa na ajali, huu mwaka tutavamiwa na ajali, huu mwaka tutakufa kwenye ajali. Tunatangaza kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba mitego yote ya ajali imevunjika, mitego yote ya ajali imevunjika, mitego yote ya ajali imevunjika katika jina la Yesu Kristo. Tunaivunja mitego ya ajali 2025. Haitakuwepo kwa ndugu zetu, kwa wazazi wetu, kwa wake zetu, waume zetu, kwa watoto wetu, kwa kaka zetu, dada zetu, wadogo zetu na ndugu zetu. Hawatanaswa kwenye mitego ya ajali 2025. Tunatangaza mitego ya ajali imevunjika na kuharibika kwa jina la Yesu Kristo. Hebu vunja mitego ya magonjwa. Tunatangaza 2025 kila mtego wa magonjwa, tunavunja mitego ya magonjwa iliyoandaliwa, mitego ya magonjwa iliyopangwa. Tunatangaza siku ya leo ya kwamba mitego yote ya magonjwa inavunjika 2025. Hatutaingia kwenye mtego wa magonjwa. Familia zetu hazitaingia kwenye mitego ya magonjwa. Uzao wetu na nyumba tunazoishi hazitaingia kwenye mitego ya magonjwa. Leo tunatangaza mitego ya magonjwa imevunjika, mitego ya magonjwa imevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Mitego ya uharibifu imevunjika, mitego ya mauti imevunjika, mitego ya hasara imevunjika, kila mtego wa kuzimu, kila mtego wa kishetani, mitego ya wizi, mitego ya uharibifu, mitego ya ujambazi, kila mitego yote ya kuzimu inavunjika. Tunavunja mitego yote iliyopangwa, mitego yote iliyoandaliwa, mitego yote iliyotegwa 2025 kwa ajili ya kila eneo la maisha yetu tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye kazi za mikono unazofanya, natangaza mitego yote ya shetani, mitego yote ya kuzimu inavunjika huko kazini unakofanya kazi, kwenye kazi zako za mikono, kwenye taasisi, kwenye kampuni, kwenye shirika, kwenye kiwanda, kwenye shughuli unazomiliki. Natangaza mitego yote ya shetani inavunjika kila eneo la kazi zako za mikono, kwenye elimu za watoto wako. Navunja mitego ya shetani, navunja mitego ya kuzimu kwenye elimu za watoto wako. Natangaza watoto wako elimu zao hazitanaswa, masomo yao hayatanaswa na mitego ya shetani na mitego ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatangaza mitego yote ya kishetani, mitego yote ya kuzimu imevunjika na imeharibika. 2025 hatutaingia kwenye mitego ya shetani. 2025 hatutanaswa kwenye mitego ya shetani, hatutanaswa kwenye mitego ya kuzimu, hatutanaswa kwenye mitego ya maadui. Tunatangaza watu walio karibu yetu, watu walioinuliwa na watu watakaoinuliwa 2025 na kuzimu hawatatutegea mitego yao, maana mitego yao imevunjika, mitego yao imeharibika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imasanta koraboshiki indikiribo mandakosakapa rikandokoshikipi rikandokosaka mandakoribo shaka mintikisaka ndokoraboshiki imantakosaka paintakoribo siki. Mungu asante kwa kutuokoa katika mitego ya wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Tunatangaza ya kwamba mitego yote imevunjika 2025. Hakuna mtego utakaofanya kazi wa adui kwenye maisha yetu 2025. Mitego ya kishetani, mitego ya kuzimu haitatunasa, haitafanya kazi kwenye maisha yetu, wala kwenye familia zetu na uzao wetu, wala kwenye miji yetu na katika nchi zetu na katika nchi ya Tanzania. Hakuna mitego itakayonasa taifa la Tanzania. Mitego ya uvamizi haitatokea Tanzania. Mitego ya mashambulizi haitatokea Tanzania. Mitego ya vita haitatokea Tanzania. Mitego ya magonjwa ya mlipuko haitatokea Tanzania. Natangaza katika taifa la Tanzania na nchi ya Tanzania, kila mtego ulioandaliwa katika taifa la Tanzania na nchi ya Tanzania, leo hiyo mitego imevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Leo hiyo mitego imeharibika katika taifa la Tanzania na katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba damu ya Yesu Kristo imevunja mitego yote. Jina la Yesu Kristo limevunja mitego yote ya shetani, mitego yote ya maadui wa kuzimu. Hiyo mitego yao imevunjika katika maisha yetu, katika nyumba tunazoishi, katika familia zetu, katika uzao wetu, katika maisha yetu, kazi zetu za mikono. Tunatangaza mitego yote ya adui 2025, hakuna mtego utakaotegwa hata katika njia zetu. Mitego iliyotegwa katika njia, tunavunja hiyo mitego, tunaiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kwenye njia zetu za maisha, njia zetu za hatua hazitategewa mitego kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, asante kwa kutufungua katika mitego. Hebu mshukuru Mungu Baba, mwambie asante, mwambie asante kwa mitego yote kuvunjika ya adui katika huu mwaka. Rapo koshikiribo ndokosaka indikiribondokosaka mandakoribosiki. Baba, tunakushukuru maana mitego ya adui imevunjika, maana mtego wa mwindaji umevunjika, nasi tumeokoka. Rapokosikiribondokoshaka, mitego ya wawindaji imevunjika kwenye familia zetu, nyumba zetu na uzao wetu, na katika nchi zetu na miji yetu, nasi tumeokoka. Rapokosindikirimotokopa isandakoribo sandako rapandakosika indikiribondokoshaka. Asante Mungu Baba kwa mitego yote kuvunjika ya adui, haitakuwepo tena kwa jina la Yesu Kristo. Kama unalo hitaji lako, muombe Mungu, ombea hitaji lako. Unataka, unalo hitaji gani siku ya leo? Hebu lipeleke mbele za Mungu, peleka hitaji lako la siku ya leo. Rapundokoshika indikiribo shanda koribo ndokosaka. Baba, sikia hitaji la wanao katika siku ya leo ambayo umetupa Baba. Wanao wana mahitaji wanaoyaleta mbele zako, naomba mkono wako Mungu upate kuwajibu na kuwatendea mema katika mahitaji yao. Indikisanda korabo sakapo rika ndokoshiki, tunayaleta mahitaji yaliyoko ndani ya mioyo yetu. Rapo ndokoshiki, tunayaleta madhabahuni pako Mungu Baba, mahitaji yaliyoko ndani ya mioyo yetu, tunaomba Mungu upate kutujibu, upate kututendea. Indikisanda korabo ndokoshiki amanda koribo sa painda koribo ndokosi rima sanda koribo ndokopa inda kasokora painda koribo ndokosi rima ndakoshoko painda karibo ndoko shinda karabo ndokosiki. Baba asante, Baba asante, tunakushukuru. Rapanda kosiki ribo ndokosiki, wewe ndiye uliyetupa siku ya leo, utasimama pamoja nasi katika siku ya leo, utatutunza na utatuhifadhi katika siku ya leo, utatulinda katika siku ya leo, sisi na watu wa familia zetu na uzao wetu, sisi na watu wa nyumbani mwetu. Baba, tunakushukuru kwa siku mpya ya leo, maana ni siku ambayo imebarikiwa, nasi tunaishi katika baraka, tunaishi katika ulinzi na neema yako katika siku ya leo. Asante kwa mkono wako ambao Mungu Baba unatutendea mema katika siku ya leo. Asante kwa ajili ya mahitaji ya mioyo yetu ambayo Mungu Baba umetujibu. Baba, ninatamka baraka zako kwa wanao wa kiume na wa kike, natamka neema yako kwa wanao, natamka ushindi unaotoka kwako katika maisha yao. Natamka mkono wako Mungu upate kumhudumia kila mmoja ambaye ametoa muda wake kwa ajili ya kutafuta uso wako, kama ulivyosema kwamba tukikutafuta tutakuona, nasi tumeitenga siku ya leo ya pili ya kukutafuta Mungu Baba katika mfungo huu wa maombi ya masaa 12. Asante Roho Mtakatifu, tutie nguvu katika siku ya leo katika mfungo huu wa maombi. Endelea kutuongoza katika maombi Roho Mtakatifu katika siku ya leo. Asante kwa kuwa neema yako Mungu iko pamoja nasi, iko juu ya maisha yetu, na neema yako Mungu inatutunza na kutunza familia zetu, nyumba zetu na uzao wetu. Kwa jina la Yesu Kristo, naombea kazi zako za mikono zimebarikiwa. Kila kazi ya mikono unayofanya, natamka baraka za Mungu siku ya leo, haitakuwa ya hasara, itakuwa ya faida kwa jina la Yesu Kristo. Ulinzi wa Mungu uko pamoja nawe, ulinzi wa Mungu uko pamoja na watoto wako, wazazi wako.
ndugu zako, watu wa familia yako na uzao wako na nyumbani mwako. Ulinzi wa Mungu uko pamoja nanyi katika siku ya leo, na mkono wa Mungu unawatendea mema. Roho Mtakatifu aendelee kukuongoza, aendelee kukuhudumia katika siku ya leo, na malaika wa siku ya leo watuhudumie na kuyatimiza mapenzi ya Mungu maishani mwetu, katika jina lako Mungu Baba. Pokea utukufu na heshima. Asante kwa kututia nguvu na kutuwezesha katika maombi haya. Asante kwa ajili ibada hii na yote ambayo umetutendea. Tunasema utukufu wote na heshima urudi kwako Mungu Baba, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amen. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu na rafiki yangu. Tunamshukuru Mungu kwa kutenda na kujibu maombi yetu. Tunamshukuru Mungu kwa mkono wake ambao umetuhudumia. Ninakutangazia ya kwamba kila mtego wa adui hautafanya kazi 2025 kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Hakuna mtego wowote utakaotegwa 2025, na hakuna mtego utakaonasa maisha yako, utakaonasa familia na uzao wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mitego ya wawindaji imevunjika na Mungu ametuokoa katika hiyo mitego, na ulinzi wa Mungu uko pamoja nasi ndani ya mwaka mzima. Tutabaki salama kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Washirikishe watu wengine, wakaribishe katika madhabahu hii ya mfungo, madhabahu ya maombi ya mfungo, wakaribishe, tuungane pamoja nao, watumie watoto wako maombi haya, watumie watoto wako, ndugu zako, ibada hii watumie, tuendelee kuungana nao ndani ya moyo wako. Katika maombi haya, unaposikia Roho Mtakatifu anakuongoza kuambatanisha maombi haya na sadaka, usisite kutoa sadaka yako katika madhabahu ya Mungu katika namba ya utumishi ya 0765 86 75 74, 0765 86 75 74. Itumie namba hii kama chombo chako cha sadaka mbele za Mungu katika kumshukuru Mungu. Tukutane siku ya kesho ya tatu ya mfungo wa masaa 12. Uwepo wa Roho Mtakatifu uko pamoja nawe katika kukuongoza katika maombi ya siku ya leo. Hakikisha unaendelea kukaa katika maombi, moyo wako, nafsi yako ikae katika maombi, hata ukiwa kazini, mazingira ya kazini, hakikisha unaendelea kuomba, nafsi yako ikae katika maombi, na siku ya leo endelea kukaa katika maombi haya ambayo Mungu ametuongoza tuweze kuomba. Mkono wa Mungu ukutendee mema mpaka tutakapoonana siku ya kesho. Ubarikiwe na utunzwe. Amen.
Tawala maisha yangu, tawala ewe Bwana. Tawala na kulilia Yawe. Tawala maisha yangu, tawala ewe Bwana. Ukiniacha niende wapi? Tawala. Tawala, tawala maisha yangu, tawala ewe Bwana. Maadui wanizunguka Yawe. Tawala, tawala maisha yangu, tawala ewe Bwana. Majaribu yamekuwa mengi Yawe. Tawala, tawala maisha yangu,